شبكة الخير الدعوية، Al Khayr Online Media.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislamu mliohudhuria hapa na wale ambao wanasikiliza mubashara au live, au wale ambao watasikiliza sauti hii baada ya kurekodiwa, tumekutana kama ambavyo ametangulia Sheikh wetu kuelezea Sheikh Ilyas hafidhahullah ta'ala. Tumekutana kwa sababu ya kutoa majawabu ambayo sisi tunadhania yatakuwa ni majawabu toshelezi kwa Bwana Mziwanda, lakini na wale Waislamu waliotatizika wakawa hawaelewi haki na batil katika kadhia hii, au wale ambao wameona kwamba huyu bwana hajakosea, basi pia majawabu haya huenda ikawa ni sababu ya wao kuona na kuelewa kwamba huyu bwana amekosea. Lakini pia kuna wasiokuwa Waislamu ambao ni wafuatiliaji na wameyasikia maneno haya, na imekuwa ni dharia, ni njia na ni sababu ya watu kuchafua Uislamu jumla, lakini kumchafua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na kumchafua mama yetu Khadija radhiallahu ta'ala anha. Pia itakuwa ni sababu ya wale ambao wengine wametumia katika mitandao kebehi dhidi ya Uislamu na mama yetu Khadija na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya wao kubainikiwa kuwa Uislamu uko mbali na yale maneno aliyoyatamka huyu bwana Mziwanda, kwa sababu ana sura ya ushekhe, azungumza katika hafla za kidini. Kwa hiyo utabainikiwa watu kwa majawabu haya kwamba huyu bwana amekosea na Uislamu uko mbali na maneno kama haya. Na jambo hili tunaolifanya ni dini. Huu taratibu wa kubainisha haki na kuibainisha batil, watu wakaijua kuwa hii ni batil, hii ni haki, wakaifuata haki wakaiacha batil, ni katika dini, ni katika an-nasiha, ni katika amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Wamelaaniwa wana wa Israeli kupitia ulimi wa Isa wa Daudi na Isa ibn Maryam kwa sababu ya uasi walikuwa wakiufanya na walikuwa wakichupa mipaka. Lakini kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani yale maovu wanaoyatenda, ni sababu ya kupata laana. Sisi Uislamu unatufundisha tukatazane, tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Nanyi mnaifahamu hadithi ya Nu'man ibn Bashir, Mtume sallallahu alayhi wasallam Alitolea mfano ya watu waliosimama katika mipaka ya Allah na wale watu wanaomuasi Allah tabaraka wa taala, akasema ni sawa na watu waliopiga kura kulipanda jahazi. Baadhi yao katika matokeo ya kura ikaonekana watakiwa wakae juu na baadhi yao wakae chini. Unajua jahazi na juu pale kwenye deki na chini wale watu wa pwani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawa watu wa chini wanapotaka kunywa maji inabidi watoke chini wapite kwa hawa wa juu ndio waje wateke maji. Lakini hawa watu wa chini wakapata wazo, wakawaambia wale watu wa juu, muonaje kwamba sisi kama tutatoboa katika hii sehemu yetu tukatoboa tundu ili tukayapata maji huku chini, ili tusiwaudhi wale ambao wako juu yetu. Unaonaje hata wewe kama ni mtu wa bahari, ushaijua bahari, mtu akitoboa jahazi inakuwa jaweza yale maji kuyazuia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama watawaacha hawa na yale walioyakusudia, basi jahazi litazama na wataangamia wa chini na wa juu. Hadithi fi sahihi wanaifahamu wanafunzi wengi. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza ya kuwa tusiwe na tabia ya kuachiliana katika dini. Mtu akazungumza atakalo, akafanya atakalo. Huu si utaratibu wa dini, bali si utaratibu wa kimaumbile. Watu wamekuwa wakali kwa wake zao, kwa gari zao, kwa vipando vyao. Unaonaje mtu akaja kwenye gari yako nzuri akachubua pale rangi, unamwachia? Unaje ukahisi kuna mtu amfuatilia ahli yako, mkeo? Unaje wewe unamwachia? Si utaratibu wa dini. Bali hata viroboto vikiingilia kuku wako na vifaranga na viachia, viharibu tu. Lakini kuna watu wanaona kwenye dini mtu akizungumza akijibiwa ni tabu. Hawa wanapenda tabu, hawa wanakusema anasemana kubishana tu. Wenzetu wapiga hatua maendeleo, wao wabishana. Hujajua dini wewe. Hii dini imeendelea kwa watu kukatazwa wasifanye mabaya, ndio ikafika hapa. Hii dini imeendelea kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hii dini imeendelea kwa wabishi kusimamishiwa upanga wakauliwa, sio kuambiwa tu, na upanga. Lakini watu wengi hawafahamu Uislamu kwa sura yake sahihi. Kwa hili tunalolifanya ni katika dini. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Allah anasema hivyo hivyo tunaziweka wazi aya ili lengo njia ya watu waovu iwe wazi. Watu waovu njia yao yatakiwa iwe wazi. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Allah anasema hawaji na mfano wote wa kutaka kumtia aibu bwana Mtume sallam au shubha yoyote, illa ji'naka bilhaqq wa ahsana tafsira, isipokuwa wewe Muhammad tunakujia na haki na maneno mazuri yaliyokuwa wazi kubainisha ule mfano wao wa kutaka kumtia kasoro bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dini ya Allah. Qur'ani imejaa adilla, bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun. Inapokuja batil, ile batil yapigwa kwa haki. Ile batil inafanyaje? Inasambaratishwa na haki. Fa idha huwa zahiqun. Ghafla na tahamaki baada ya batil kupigwa na haki inakuwa hiyo imeondoka batil. Huu ndio utaratibu wa nini? Wa dini. Mmeelewa mjaelewa? Haya. Lakini hili tunaolifanya hili ni sehemu ya kueleza ilmu kwa watu. Kuna watu watastafidi, watapata faida kubwa sana katika muhadhara huu biidhnillahi ta'ala, haswa wanafunzi.
Maawamu wakati mwingine wanakuwa haya maneno hayawafai sana. Wao wataka vile vipande vifupi tu vya TikTok basi uende zao mbio. Lakini wanafunzi watapata ilmu biidhnillahi ta'ala. Na sisi pia upande wetu kule kukaa ukafanya bahthi ukafungua ni sehemu ya kuongeza maarifa katika dini. Lakini hivi pia ni katika kumsaidia bwana Mziwanda na kila mtu wa batili, kwa sababu ukimsikiliza maneno yake anataka huruma, wataawanu ala albirri wattaqwa. Ameisoma hiyo aya kwamba watu wasaidiane. Sasa huku ndio kusaidiwa. Mtu akiwa na jipu kumsaidia kwake ni kumpasua lile jipu. Kule kupasua jipu si kitendo cha kawaida, kwa sababu watia kisu, lakini ndio wamsaidia. Nakumbuka mie zamani wakati mdogo mdogo nilikuwa nina jipu la tambazi. Kwa lile jipu likawa sitaki nikamuliwe, ni mdogo wakimbia kimbia waogopa. Kwa siku moja dada yangu akamwandaa jirani yake mvuvi, ana maguvu vizuri kabisa. Kaitwa pale mdogo mdogo, najifanya naulizwa na kadha, nikakamatwa umoja tu. Tu ana maguvu ya baharini bwana. Basi yule bwana akaliminya mpaka ukatoka ule moyo waitwa jipu. Niliumia, lakini ndo nikawa nimepona. Muelewa vizuri eh? Kwa hivi ndo tunamsaidia Mziwanda na watu wa batil. Wala hii sio kusengenya, wala sio kusemana. Wewe ukitafsiri kwamba watu wapenda kiki, hiyo ni tafsiri yako. Kama sisi tupenda kiki, wewe utakuwa wapenda starter. Sababu wewe pia wasema. Sasa wewe hutaki kiki, sisi tukikijibu upuuzi wako ndo tunapenda kiki. Hiyo ndo watu wa batil walivyo. Umaarufu huo upi sasa? Watu wajinga wajinga ndio wenye maneno haya katika comment. Lakini hii ni dini ya Allah tabarak wa taala, hamwezi mkaachiwa mkafanya mtakavyo. Na watu wa batil biidhnillahi taala, nasibu yao kwa ahli sunna salafiyin ni jambo mustamir, jambo laendelea, mustamirun, jambo hili lipo haliwezi kumalizika. Wakifa mashayikh watakuja wengine, watakuja wengine mpaka itakaposimama kiyama. Baada ya utangulizi huo, sisi tunafahamu kwamba katika alama za watu wa hawa, watu wa batil, ahlul bid'ah, ni at-taalum, kujiona wanajua sana. Hizi ni katika alama zao. Ni watu wa ghurur, wanapenda shuhra au maarufu, na wamelelewa hivyo. Hata wakisoma ukiwatazama, kuna vitu wanatilia mkazo kuvisoma, vile vitu ambavyo ni sababu ya yeye kupata umaarufu. Takasome lugha sana, ahifadhi mashairi, misemo misemo, akileta akitoa kwenye hadhara, tumswalie bwana mtume. Wewe tazama, mtu akileta kibwagizo, wale maawamu unaona wanapanda midadi. Kwa ile imewajenga mashehe zao, wanapenda sana. Aidha mtu akazungumza nusu saa hana aya wala hadithi, lakini akileta misemo misomo, akipindisha pindisha pale kawaidi kidogo, utaona watu hajatunzwa 10,000 atiliwa kwenye kofia. Hii imewadhuru sana watu wa bidhaa. Napenda sana taalum, kujitia wanajua sana na kuona watu wengine hawajasoma na maneno ya kebehi, watu hawana mashehe. Shasikia hayo maneno eh? Elimu yao haina isnadi, au sio bwana? Kwa mtu aweza kumkuta anza kusema nimesoma kwa shekhe fulani, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, mpaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala ukiitafuta sio wala isnadi ya kweli. Sangine kwa shekhe kasoma tajwidi, basi pia naye hivi shekhe huyu alisoma huyu basi. Lakini yote ile ni kutafuta ile shura. Sasa sisi mnaona kama vile elimu yetu sisi tumeichukua wapi? Jalalani. Yani sisi hatuna mashehe.
Na wale mashehe zetu sisi hawakusomeshwa, na wao hawa mashehe nao hawakusoma, lakini yote ni ile taalum. Lakini miongoni mwa sifa pia zinazowadhuru watu wa bid'a ni kutokukubali nasaha na kukubali kwamba hii ni haki akataraja. Nitizameni nyewe vijana, mnafahamu baina yetu sisi as-salafiyun, mtu akikosea, akibainishiwa amekosea, mtasikia anatoa taraju. Mimi fulani bin fulani nilisema hivi, nilifanya hivi, nimekosea, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Kama alimkosea ndugu yake ataomba msamaha. Ndio njia ya ahli sunna, ndio njia ya watu wa haki. Watu wa batil anaweza akang'ang'ana na batil, na hilo limedhihiri wazi kabisa kwa Mziwanda. Ameng'ang'ana sana katika jambo hili, hali ya kuwa ipo katika batil ya wazi. Kwa watu ni ajabu, ni nadir sana kumuona mtu wa batil, mtu wa bid'a kurudi, bali wakati mwingine wanaponasihiwa wanatoka katika kosa lile ambalo ni akhafu, wanakwenda katika kosa ambalo ni kubwa zaidi. Hizo ni katika sifa zao, ila wachache katika wao waliorehemiwa na Allah tabaraka wa taala. Baada ya hapo mimi naingia katika kumjibu huyu bwana na kuwaeleza nyinyi hususan ahlus sunna, kajua kwamba huyu bwana ni mbabaishaji. Na sisi hatuzungumzi kwa sababu tumuonea wivu. Sisi hatuna cha kumuonea wivu bwana Mziwanda. Ana kipi cha kumuonea wivu? Kipi cha maana alichokuwa nacho wakati tumuonee wivu? Kuzungumza maulidini, kuzungumza kwenye hauli, kuzungumza kwenye hitima, au ana nini? Mziwanda atakuwa ana gari kubwa kuliko magari waliokuwa nayo baadhi ya masalafu. Mziwanda ana hela kuliko hela walizokuwa nazo baadhi ya masalafu. Ana nini yani cha kumuonea wivu? Hakuna. Hakuna. Hakuna wivu anaonewa, lakini sisi twamsaidia. Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Mtume anasema mnusuru ndugu yako Muislamu amedhulumu au amedhulumiwa. Mziwanda, katika hili umekosea, tunakunusuru. Narudi nyuma. Mziwanda katika maneno aliyoyazungumza kwenye ima itakuwa ni msikiti wa Mtambani ule, lakini amezungumza kuhusiana na Isra wal Mi'raj. Hapo huyo bwana ndipo alipoyatamka maneno haya. Maneno haya aliyatamka pale, na maneno watu wengine mmeona yale kwa ufupi, kuna mengine mbele yanaendelea, yalikatwa yale tu ya mshangazi, lakini mengine mbele yanaendelea ukiitafuta ile sauti yake aliyozungumza. Alizungumza kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba uko mbele akapata kazi, akasimama kidogo, alafu akasema lugha ya mjini. Kuna vitu watu wanaona, wanaviona mtaani au wanavisikia, wanaviona vigeni, kumbe ukienda kwenye Qur'ani unaviona. Hapo ndo alikuwa anataka kuingia. Kuna vitu mwaviona tu mtaani au mwavisikia, lakini ndani ya Qur'ani vipo. Kwa hiyo Mziwanda akataka kuonyesha jamii kwamba ndani ya Qur'ani kuna mshangazi. Yaani msione tu kwamba ile ni tamko labda la wahuni kule kwenye matamthilia. Watu wengi wa matamthilia wameigiza filamu zenye kichwa cha habari mshangazi. Sasa msione mtaani tu, sababu bwana ukienda kwenye Qur'ani kuna baadhi ya vitu vikuta vimo. Kwa hiyo hapa akaingia akasema mshangazi. Anasema huko mtaani huko hamusikii kuna neno la mshangazi? Akasema hii imo kwenye Qur'ani mshangazi. Yaani kwenye Qur'ani mshangazi imo. Alafu yeye kataka kuonyesha imo, akataja ni Zulekha, shangazi wa kwanza ni Zulekha. Kwa neno mshangazi au mshangazi imo kwenye Qur'ani.
Tulijua labda ataonyesha hilo tamko, lakini akamuonyesha huyo mshangazi kwa madai yake ni Zulekha.
Mshangazi. Mtaani hamusikii kuna lugha ya mshangazi? Imo ndani ya Qur'ani. Mshangazi wa kwanza kutajwa ni Zulekha, mfalme wa Azizi wa Masri, anampenda kijana mdogo Yusuf mshangazi. Warawadathu allati huwa fi baitiha wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimuna. Yusuf anapendwa na mshangazi. Atuzungumzie kisa cha Yusuf.
Sisi tunasema Zulekha si mshangazi, ni maneno ya utovu wa adabu kabisa. Hakuwa Zulekha na tabia hiyo, alikuwa na mumewe kwanza, kwa sababu siku na tafsiri ameleta kwamba labda mtu mzima kutaka kuolewa au kutaka kufanya na uchafu. Hakuwa mshangazi. Na mtu kumtamani mtu fulani kwa kufanya naye uchafu, hakuna katika lugha ya Kiswahili kwamba mtu huyu anaitwa mshangazi, awe mkubwa au mdogo, hakuna katika Kiswahili. Na kwa kuwa yeye huyu bwana Mziwanda anadai usomi, tunampa angalizo katika mambo ya kilugha. Unaposema neno hili lipo katika lugha, ni lazima ulitoe katika masadir. Kwa mfano sisi katika lugha ya Kiarabu tunatolea hoja kwamba neno hili la Kiarabu kustadili na Qur'an, limetajwa ndani ya Qur'an, neno hili limetajwa ndani ya Sunna, limekuja katika shi'r al-jahiliya, limekuja katika shairi za wale al-mukhadramin na wengine mualladun wale katika shairi au shairi. Sasa kwenye Kiswahili ni lazima neno hili uthibitishe kwa hoja na masadir kwamba neno mshangazi maana yake ni mtu mkubwa kumtaka mtoto mdogo, kumuhitaji mtoto mdogo au kumtamani mtoto kwa kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hilo tu anaitwa mshangazi, utakuwa uthibitishe. Huyu bwana akaendelea kusema, lakini mtume alipata kazi yake ya kwanza alifanya kwa mshangazi ambaye anakusudia ni mama Khadija. Maneno yako wazi, nadhani watu wameyasikia. Mtume alipata kazi yake ya kwanza alifanya kwa mshangazi. Kwa mama Khadija, kwa maelezo haya, alikuwa mshangazi wakati tu mtume amepata nini? Kazi. Yahitajika mwekewe mwesikie au mmeshayasikia? Mmesikia. Kwenye hata ile audio ya mwanzo watu wameweka. Mtume alipata kazi yake ya kwanza kwa nani? Kwa mshangazi.
Lakini mtume alipata kazi yake ya kwanza kafanya kwa mshangazi Mama Khadija. Yaani mtu anaona kama matusi, maana mshangazi maana mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu. Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Sawa sawa. Alipozungumza maneno hayo, ule ukweli sasa kwamba huyu alidhihirisha uhuni pale, yeye mwenyewe akasema mtaona kama matusi. Yani alijishtukizia kwa lugha ya vijana, mtaona kama matusi.
Yaani mtu anaona kama matusi, maana mshangazi maana mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Akasema mshangazi ni mwanamke mkubwa anayempenda kijana mdogo. Baada ya kuona kama vile watu pale msikitini inawezekana wakapatwa kidogo, vipi shekhe? Huyu akasema mtaona kama matusi.
Kwanza kwa tamko hili amethibitisha kwa Mama Khadija alikuwa mshangazi kabla hajamtaka nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema Mama Khadija, Mtume kazi yake ya kwanza aliifanya kwa mshangazi.
Yaani mtu anaona kama matusi, maana mshangazi maana yake mwanamke mkubwa anampenda kijana mdogo, au sio maana yake? Kwani Mama Khadija na Mtume mkubwa nani? Ha? Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Kwa hiyo alipokuja akaona kwamba kama neno zito watu labda wamemtolea macho hivi ya kuduaa, wakasema mtaona kama matusi. Lakini sasa akasema mshangazi ni mwanamke mkubwa anayependa kijana mdogo, au sio maana yake? Auliza watu. Sasa wewe hii tafsiri tutakuuliza umeitoa wapi? Hii fasili ya neno mshangazi kwa maana hii umeitoa wapi? Kamusi gani au watu gani wa Kiswahili katika lahaja za Kiswahili wanaotumia neno mshangazi kwa maana hii? Nikisema lahaja mnaelewa. Kuna lahaja za Kiswahili. Kwa ni lahaja gani katika hizo? Watakao tuthibitishie kwa hoja. Yeye asipothibitisha tunajua hawezi kufanya hivyo, ni mkaidi na hana elimu ya hivyo. Lakini Waislamu mtaelewa kwamba huyu bwana amefeli. Akaendelea kusema kwa istilahi ya mshangazi, Khadija ni mshangazi au sio mshangazi?
Kwa istilahi ya matumizi ya mshangazi, Khadija mshangazi sio mshangazi? Usishtuke, we soma vizuri tu.
Hapa pigeni mstari kwa istilahi ya mshangazi. Wewe unajua maana ya istilahi wewe Mziwanda? Wewe si unajifanya una elimu sana. Istilahi ni nini? Kwa wale mliosoma Kiswahili, kuna mtu hapa hajasoma Kiswahili labda mpaka form 6 au chuo, akasema istilahi ni nini? Kuna vitabu vinazolea istilahi za lugha. Istilahi ni nini? Istilahi ni neno linalotumiwa katika fani fulani au uga fulani kwa maana fulani kwa lengo la kufikisha dhana fulani. Kwa kuna istilahi za watu wa science, kuna istilahi za watu wa nini? Wa hesabu, kuna istilahi za watu labda wa siasa, istilahi za watu wa somo la Kiswahili, istilahi za kadha. Ndio kuna istilahi pia za kisheria na dini. Sasa kama vile anataka kuonyesha kwa maneno mshangazi kwa maana yake ya kiistilahi ipi? Istilahi ni neno lilokubalika na fani fulani kutumika na limetokana na neno la Kiarabu istalaha, neno ambalo limetokana na swadi lam ha, alafu ikazidi ta, alafu ile ta ikageuza ikawa ta. Ilikuwa ni istalaha, istalaha, alafu ta ikageuza ala wazni ifta'ala, ikageuza ikawa istalaha. Min as-sulh, kwamba kuna watu fulani wamekubaliana katika fani, sio mambo ya mtaani na uhuni, fani fulani. Kwa ndio sema hii neno hili an-nahwu katika istilahi ya watu wa nahwu maana yake ni kadhaa, ni ilmu hii. Lakini nahwu katika lugha ni upande, katika lugha nahwu ni mfano, lakini katika istilahi ya watu wa nahwu. Umeelewa mjaelewa? Sasa huyu jamaa ni mjinga. Yaani anasema kwamba mshangazi kwa maana yake ya kiistilahi, kwa maana hili lina maana katika fani ipi? Tuambie. Huyu bwana akaendelea kusema kwamba kuna jambo la single mother, na akataja kwamba mambo ya single mother huko sendi.
Kuna lugha ya single mother, au hamuisikii single mother?
Ukisoma katika Qur'ani, single mother katajwa ndani ya Qur'ani, mama yake Musa single mother. Yanamkuta yale wakati huo hana mume, kajifungua, anatafakari mwenyewe, huku watu wanauliwa, mwanangu namfanyaje?
Haya ndo maneno yake yalikuwa yanahusiana. Kuna watu wengi walisikia mpaka hapa. Sasa ukisikiliza kule mbele akasema hivi, ukifanya kazi ya dini haujatongozwa, hujafanya kazi.
Ukifanya kazi ya dini kama hujatongozwa hujafanya kazi. Hawa hamjasikia? Kama unafanya kazi ya dini hujatongozwa hujafanya kazi.
Anataka kuonyesha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba alitongozwa na nani? Na Khadija. Anafanya kiasi. Kwa anasema wewe ukifanya kazi ya dini ukijua wewe ni ustadhi, shekhe, mwalimu wa madrasa, alafu hujatongozwa, basi kazi hujaifanya vizuri wewe. Halafu uko mbele sasa akasema mwenzio mtume alitakiwa kwa ajili ya ndoa. Ule moyo wake unamsuta. Kwa nini mbele hakusema mtume alitongozwa? Au nyinyi hamnielewi? Nataka umakini na akili za utulivu kidogo. Juu amesema hivi, kama unafanya kazi ya dini alafu hujatongozwa, wewe hujafanya kazi. Alafu sasa alipotaka kwamba mtume pale kufikia mtume, yeye akasema hivi, mtume alitakiwa kwa kazi kwa ajili ya ndoa, wewe unatongozwa hivi hivi.
Shida ipo wapi? Wewe umetongozwa kwa ajili ya lipi? Mtume katakiwa ili aoe, amuoe. Sasa wewe tena mitihani, wanakutaka hivi hivi. Mwenzio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa kwa nini? Kwa ndoa.
Alafu akaanza kushehe mambo, yani akaigiza vile wanawake wanavyosema.
Wewe unatongozwa hivi hivi, shehe mambo au kiswalisha mioko moyo moyo chaka chaka chaka, watakuua au watakuua, usiseme zali, watakuua.
Kwa nini umekimbia kusema mtume? Wangesema tu mtume alitongozwa. Lakini juu maneno yake yako wazi. Sasa hapa ili neno ni neno zito ambalo yeye hapa lilimshinda. Akasema mwenzio mtume alitakiwa kwa ajili ya ndoa, wewe shekhe mwenzangu na mimi watongozwa hivi hivi. Haya, akaendelea maneno yake ya kutupa tupa kama kawaida yake, na huko mbele akaendelea kusema kwamba ibidi baada ya vile Mtume sallam kuashiriwa na Mama Khadija, basi anasema Mama Khadija akaenda kwa baba yake akamwambia, bwana bosi amezimikia pisikali.
Ukitakiwa kukubali ni sunna ya Mtume Muhammad, alikubali kwa Khadija, au sio? Lakini ye Mtume hakukubali kufanya upuuzi. Ye tena alikwenda kumwambia ammi yake Mzee Abu Talib, yule bosi wangu Mama Khadija kakolea na piskali. Ndio. Unaniambiaje wewe Muhammad? Ananipenda eti ananitaka, niachie mimi hilo. Akalitengeneza posa, kaenda babake.
Yani bosi ni Mama Khadija, pisikali ni nani? Inawezekana labda sabqul lisan amekosea, kwa sababu apenda sana kusema. Na ukipenda sana kusema, yani hii ndio itakuwa maishilizio yako, ndio nasibu yako. Upenda sana huyu bwana. Mpaka sasa hivi anapewa UMC kwenye makongamano sababu apenda sana kusema. Na kuna vitabu fulani tulikuwa tukisoma zamani tutafundishwa adabu hizi. Kuna maneno huyo mtunzi anasema, idha ra'aita ar-rajula yukthiru al-kalama fa'ayqin bijununihi. Kuna mtu apenda sana kusema, basi yakinisha umajununi wake, huenda wazimu wake. Na mfahamu kwamba aljununu fununu bwana. Ule umajununi mfani nyingi. So umajununi ufue nguo tu, umajununi uko mwingi. Sasa huyu bwana ni majununi huyu. Kwa hiyo akaonyesha kwamba bosi Mama Khadija aliizimikia, kwa maana alipenda pisikali. Nimezungumza kule alafu akazungumza maneno kwa lugha ya kizaramu zaramu pale, na hivi sijui nini.
Yeye tena alikwenda kumwambia ammi yake Mzee Abu Talib, yule bosi wangu Mama Khadija kakolea na piskali. Ndio. Unaniambiaje wewe Muhammad? Ananipenda eti ananitaka, niachie mimi hilo. Akalitengeneza posa, kaenda babake.
Kwa ujumla huyu bwana amekosa adabu. Maneno yake ni mabaya kabisa. Kumuita Mama Khadija ni mshangazi, Mama Khadija ni mshangazi, na mtume alifanya kazi ya kwanza kwa mshangazi. Kwa maneno haya Mama Khadija alikuwa mshangazi kabla Hajamuashiria kuwa anataka kuolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu bwana maneno pia mazito aliyosema kwamba wewe ukifanya kazi ya dini kama hujatongozwa, kwa Mtume alitongozwa. Kwa ukamilifu wa kazi ya dini ya Bwana Mtume ni kutongozwa. Na wewe ili uwe shekhe umefanya kazi vizuri ya dini mpaka utongozwe. Maneno ya sawa? Maneno anazungumza si ya sawa. Wallahi. Lakini akababaisha Mtume alitakiwa kwa ajili ya nini? Ya ndoa. Wewe watakiwa kwa ajili ya uchafu, yani hivi hivi watakiwa tu. Sasa huyu bwana baada ya watu kumkosoa, haya maneno ndo maneno yake hasa yaliyo alozungumza katika hicho kisa cha Isra na Mi'raj pale Mtambani. Baada ya maneno haya watu wengi wakamkosoa, mashehe zetu mkosoa, wakamnasihi atubie, na akaashiria na mashaikh wamesema kwamba watu huyu kama hatotubia atengwe. Maneno si mazuri haya. Lakini wenzie watu wadufu, makhurafi wenzie, alkhurafiyun, kuna yule Alfaza yule pia amemkosoa, kuna sio Sharifu gani Al-Ahdali amemkosoa, kuna bwana mmoja aitwa Shafi, Ustaz Shafi kamkosoa, huku watu wa mihadhara wale, watu wengi wamemkosoa kosoa. Lakini huyu bwana amejibabadua kwa majawabu. Unajua kubabadua, amebabadua kwa majawabu. Majawabu haya ameyatoa katika sauti ya simu, kana alipigiwa simu kwa yakawa anajibu, akashangazwa, akasema mimi napata tabu sana na uwezo wa watu wale wanaosoma wa kielimu. Hii ndio tabia yake, yani anaona watu wengi uwezo wa kielimu mdogo, yeye ana elimu mkubwa. Lakini mpaka hapa mshaelewa huyu ni mtu aina gani. Akasema kwamba yeye alieleza kwa maana nzuri kwamba ukiwa kwenye ile sauti yake Isra na Miraj, ukitakiwa kwa nia njema, ikiwa kwa maana njema na kwa malengo mazuri, kukubali ni sunna, kwa sababu Mtume alikubali. Na ikiwa kwa maana mbaya na lengo baya, basi kukataa pia nini? Ni sunna, kwa sababu Nabii Allah Yusuf alifanyaje? Alikataa. Ukiyatazama ya maneno akayazungumza hivi, ni maneno ambayo hayako fasaha sana katika lugha. Ikiwa kwa maana nzuri na lengo zuri, kukubali ni sunna, ndo nini? Yaani mimi nilishangaa huyu jamaa vile anavyojifanya anajua, labda ana ufasaha, Mswahili, mtu wa pwani, sio Mdengereko, sio nini, yani vile anavyoongea na kujigamba. Hii ndo nini? Na ikiwa kwa maana mbaya na lengo baya, kukubali kukataa ni sunna, ndo nini? Sisi tuzungumzia sunna isipokuwa sunna. Tuzungumzia hatupo huko. Ndio alivyozungumza kule mwanzo. Kwa hiyo hapa kwenye hii clip yake ya simu akajaribu kusema kwa mimi nilieleza kwamba ikiwa kwa maana njema na nini, bado akaona vile kukubali ni sunna.
Kukubali ni sunna na kukataa ni sunna. Hujaelewa? Ukitakiwa kukubali ni sunna ya Mtume Muhammad, alikubali kwa Khadija, au sio? Lakini yeye Mtume hakukubali kufanya upuuzi. Yeye tena alikwenda kumwambia ammi yake Mzee Abu Talib, yule bosi wangu Mama Khadija kakolea na piskali. Ndio. Unaniambiaje wewe Muhammad? Ananipenda eti ananitaka.
Kajitetea hivyo kama vile anataka kutuonyesha kwamba neno mshangazi lina maana nzuri na maana mbaya. Fanya citing ya kielimu. No research, no right to speak. Pozungumza mambo tuonyeshe research yako, fanya citing. Tuambie, tufanyie, tuambie ni wapi turejee ili tuipate maana nzuri ya mshangazi na maana mbaya ya mshangazi. Wapi turejee? Sio zuge zuge watu. Akajitetea kwa kusema kwamba vijana watakiwa kusaidiwa katika lugha. Yaani kuonyesha yeye katumia hii lugha, lugha ya vijana tuwasaidie. Hivi kwa kusema kwamba mshangazi, Mtume alifanya kazi kwa mshangazi, kazi yake ya kwanza alifanya kwa mshangazi wa Khadija, mwasaidiaje vijana? Hebu tuambie, ni akili nyingi Mziwanda kuliko watu wote. Hizo akili zako kwamba umewasaidiaje vijana kwa kusema hivi? Lakini kweli kawasaidia vijana katika kheri? Wallahi umewasaidia vijana katika shari. Mmetumiwa zaidi ya clip moja, vijana ambao wanafurahia, kumbe Mshangazi, kumbe mshangazi inafaa, kumbe mtume naye huu katika Waislamu alioa mshangazi mkewe. Yani vijana wahuni ana kibuta wametolewa maskani kwa video hivi wanashabikia. Kuna video za wanawake wale wa kujiweka TikTok, anajiweka mwanamke alafu imewekwa sauti ya nani? Ya Mziwanda. Wanawake wahuni mitandaoni. Wewe ndio ulivyowasaidia vijana, kuwasaidia katika kheri kwa kutamka tamko hili. Huu ni ubabaishaji. Vijana wasaidiwa kutolewa katika batil na kuletwa katika haki kwa maneno mazuri ya kidini. Si kumtusi, yani wewe umemtusi, umemkebehi mke wa Bwana Mtume ili wasaidie vijana. Kujitetea gani kwa kijinga huko? Huyu bwana akasema, yani baada ya kusema haya kwamba kama vile watu wasiotaka kuwasaidia vijana wana fikra mgando. Ana matusi sana huyu ya rejareja. Watu waliomkosoa fikra zao mgando, fikra yake yeye ndio fikra sio mgando. Huyu bwana akaendelea kujitetea. Neno shangazi kwani likiongezwa m ni tusi au kashifa? Hai Mziwanda, kila ukipapatika, wazee wetu walikuwa tuambia kila ukipapatika ni kama vile pweza aliyoko juu ya makaa ya moto. Kila ukipapatika uungua. Sasa hivi amekuja kwamba neno shangazi likiongezwa m, mshangazi. Anasema ni tusi au kashfa. Katika sauti yake alihojiwa na mwandishi wa habari, alihojiwa tena hii ya simu, alafu alihojiwa na mwandishi wa habari. Sasa kwamba haibadilishi maana, ni kukubwiza, kukubwiza, akatumia lugha hiyo. Alafu akasema ni kufanya takbiri, yani kukuza kitu. Kwa hiyo kumbe anataka kutuambia mshangazi bwana Mziwanda ni shangazi, na ile m pale ambacho hichi ni kiambishi, haina kazi yoyote, imekubwiza tu. Kwa hiyo kumbe kumuita Mama Khadija ni mshangazi alikuwa kusudia shangazi. Vipi wewe, ndapi wewe? Ndio elimu nyingi, ndio kusoma vizuri huku. Huku ndio kusoma vizuri Mziwanda. Na ni kweli hii, kwa sababu yeye amekiri kwamba huko mtaani mjini kuna lugha. Mwanzo akasema hivyo. Sasa anarudi kwamba mshangazi kumbe ni neno la Kiswahili tu, na hii m haina taathiri yoyote katika maana isipokuwa ni kukubwiza. Akatoa mfano kama vile ukisema mdada, mkaka, mbaba, mgorofa. Eti nyinyi mliosoma Kiswahili kuna hivyo? Ni kweli hapo ukisema mbaba, yule mbaba manake ni lugha sanifu. Mdada wa kazi manake umemkuza bonge la jidada. Kusudia hivyo. Hii m yaja katika baadhi. Sasa tupo katika mambo ya lugha. Kifano mkubwa. M hapa ni kiambishi ngeli kinacholeta au kinachoonyesha uwiano wa kisarufi. Mzizi ni kubwa. Ukisema mkubwa ni kiambishi, lakini kiambishi ngeli kinachoonyesha umoja. Mkubwa, wakiwa wengi wakubwa. Hebu wewe tuambie katika lugha ya Kiswahili alafu tupe rejea. Na ukitaka hilo mimi nitakupa. Yani ukitaka sasa kama atafungua hiwari, najua hawezi. Ni mtu hajasoma. Ule ni ujanja ujanja tu, akija kuongea kwenye maulidi kuna vitu anapitia anakuja pale. Si msomi. Sio msomi. Sasa hapa anasema kwamba shangazi ukiongeza m haibadilishi maana.
Na wala haina maana ya kashfa wala tusi. Kwa kumbe mshangazi sasa sio tena neno la mtaani au la mjini, kumbe neno la Kiswahili limeongezwa m. Tuonyeshe rejea yako, alafu tujalie hivyo unavyotaka wewe. Mama Khadija, Mama Khadija ni shangazi yetu sisi. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake za mtume ni mama zao. Sasa basi kama ingelikuwa kwa hivyo unaposema, ungesema mama, au sio? Mama, mmesema mshangazi. Au wewe tukuulize Mziwanda, Mama Khadija ni shangazi yako? Acha kuwafanya watu hawana akili bwana. Acha kujifanya wewe unajua sana kuliko watu wengine bwana. Kweli mkubwa wa umri, lakini umri ni namba, elimu ni kitu chengine. Haya, toa tena namba ya simu. Sababu ule ujanja wake mjini eti afanya vitisho. Namba ya simu, namba ya taifa hiyo. Kwani sisi hatuna namba za simu? Peleka kwenye matangazo yako ya biashara namba za simu. Toa business card huko. Watu makini watakuja kukaa wajadiliane na wewe, mtu mjinga namna hii. Unasema hapa ni neno shangazi hili imeongezwa M.
Kwani ili neno shangazi ikaongezwa na M ni tusi, ni kashfa au ni nini?
Haya, huyu bwana akaendelea kujitetea huko mbele. Akasema usichukue maana ya wahuni ukawabebesha wasokuwa wahuni.
Na wala tusichukue maana za wahuni ukataka kuwabebesha watu ambao si wahuni. Wahuni wanatakiwa waachwe kwenye maana zao, na sisi tulitumie neno alilolitumia kama lina maana nyingine iliyokuwa halisi, ndiyo dini inavyotaka, kwa sababu hata katika Kiarabu tunaambiwa al-aslu fil kalami al-haqiqa, ndio kanuni ya sheria.
Ajitetea. Kwa hiyo yeye ile mshangazi anataka kutuonyesha kuna maana ya kihuni ya mshangazi na kuna maana ya kiungwana wanaotumia waungwana. Tupe hoja kwamba mshangazi waungwana, kama wewe Mziwanda na wazee wako kwenu, sasa mwenyewe ni waungwana na mashehe zako nyewe si waungwana. Tupeni maana ya mshangazi kiungwana, alafu tupe rejeo, alafu tuambie hii maana miaka 10 nyuma wazee wako na mashehe zako waliwahi kutamka neno mshangazi kwa maana hii ya kiungwana? Onyewe mshawahi kusikia mshangazi miaka 10 nyuma au 5? Mshawahi kusikia? Kwa anaona kama vile yeye kabebeshewa, yeye alikuwa akusudia maana nzuri, lakini kabebeshewa maana ya kihuni. Kwa hapa anakubali kwamba mshangazi ina maana ya kihuni na ina maana ya kiungwana, lakini nyuma kajisahau, kwa sababu ni mtu hana wai, kajisahau kwamba M haibadilishi nini maana. Sio mnielewa? Mimi huyu nataka nimfanyie tajhili, yani awe wazi kabisa kwamba mjinga. Mpaka hapo mshaelewa. Kasema M ikiongezwa katika shangazi haiongezi nini maana. Hapa anatuambia kwamba usichukue maana ya kihuni ukawabebeshea watu kwenye maana ambayo sio ya kihuni. Kwa kumbe mshangazi ile M, kumbe bwana Mziwanda imebadilisha maana, kumbe kutoka kwenye shangazi ambaye ni ndugu wa nani? Wa baba. Sababu shangazi ni ndugu wa baba wa kike. Ndugu wa baba wa kike aitwa shangazi. Nenda kwenye kamusi za Kiswahili, tizama neno shangazi, utakuta ni lugha sanifu kabisa ya watu. Huyu shangazi yangu mtu kashakuelewa. Kwa hiyo akasema bwana M haikubadilisha maana. Sasa hivi anakuja kwamba usichukue maana ya wahuni ukawabebeshea wasiokuwa wahuni. Sasa akasema sisi tulitumie neno waliotumia kama lina maana nyingine iliyokuwa halisi. Kwa hata kutuonyesha kwamba yeye kama vile kalitumia neno mshangazi sio kwa maana ya wahuni waliokusudia, kwa maana halisi. Alafu uko mbele akasema hata katika dini neno unatakiwa ulifasiri kwa maana yake halisi. Alafu akasema al-aslu fil kalami al-haqiqa. Huu ndio ujanja wako. Sasa vijana wa kisalafi washakujua sana, uko uchi hapo ulipo. Tunakuuliza swali, kwani neno mshangazi lina maana yake halisi?
Ambayo ndio ya hakika katika lugha ya Kiswahili? Hebu tupe. Au nyinyi hamjaelewa? Tuko pamoja? Kwamba asema neno lifasiriwe hata katika dini neno litakuwa lifasiriwa katika maana halisi ya hakika, na haifai kweli. Al-aslu fil kalami al-haqiqa, na watu hawatoki katika hakika kwenda katika majazi ila kwa vitu viwili, kuwe na karina na kuwe na alaka. Karina inayojulisha kwamba hapa haikukusudiwa maana ya hakika, maana halisi, na kuwe na alaka baina ya maana ya asli ya hakika na maana ile ambayo iliyokuwa sio ya hakika ya majazi. Au balagha umesomeshwa wewe tu lakini na Juma Pori au na kina shekhe wako Muharram Doga, wana nyinyi ndio mmesoma sana. Sasa sisi tukuuliza haya uliyozungumza yote, watakutumaanishia neno mshangazi ina maana yake halisi ya alhaqiqa fi lughati sahiliya, tuonyeshe kamusi gani, rejeo gani? Au ndio unataka kumaanisha kwamba maana yake ni shangazi, kwa emu haikubadilisha maana? Haikumbuka umesema kwamba kuna maana ya wahuni. Sasa tuko pamoja nyinyi? Mumuelewa huyu bwana? Mmemuelewa huyu bwana? Katika hiyo hiyo sauti yake ya simu akatolea mfano wa demu. Ndio mifano yake, yani mifano yake ya kihuni huni sana. Akatolea mfano wa demu, akasema demu imetokana na neno madam.
Sisi tutafasiri katika uhalisia, hatutofasiri katika maana mbovu. Kwa mfano neno demu limetoholewa kutoka katika madam. Mwanamume ataitwa saa, mwanamke ataitwa madam. Kwa hatuwezi tukatumia maana ya wahuni tutumie waungwana. Tunaweza tukalitumia hilo neno lakini katika maana ya uhalisia, sio katika maana ya wahuni. Sasa usichukue maneno ukafasiri kwa maana ya wahuni.
Sasa mimi sio mtaalamu sana wa Kiingereza, na mimi sifahamu demu ni neno nalisikia tu mtaani, vijana wanatumia, manake ni mwanamke. Sasa akasema sasa sisi tusitumie katika maana ya wahuni, tukatumia sisi waungwana. Kwa maana kama vile demu vijana wanatumia kwa maana ya kihuni, sisi tunaweza kutumia ile demu kwa maana ile ya kiungwana ya asili yake kwamba ni madam. Ndio labda atakutuonyesha hivi. Lakini pia tukuulize wewe, unaweza kwa sababu madam, sisi mwanaume anaitwa saa, good morning madam, au sio? Tumezoea hivyo madam, naita madam ni mwanamke mwenye heshima na kadha, na cheo, mwalimu kadha, ofisa fulani, au sio? Hebu tizama sasa, wewe unaweza ukasema tu dada yako hivi ukamwita demu. Weza? Kwa vile sasa mimi nimetumia kwa maana ile ya kiungwana ya halisi imetokana na madam. Sisi tunaweza tukaita madam, madam mheshimiwa rais, tunaweza tukaita hivyo madam mwalimu mkuu ambaye akiwa ni mwanamke tunaita madam. Je, waweza kumuita demu? Alafu kuulizwa, usinibebeshe maana ya kihuni, mimi nimekusudia maana ya asili ya demu imetokana na madam. Inawezekana hiyo? Japo mimi nataka nyinyi watu wa Kiingereza, hebu fuatilieni kweli demu imetokana na madam au jamaa tukachapia hiyo na waacheni. Huyu jamaa akasema sisi twaweza litumia neno katika maana halisi, sio ya wahuni. Kama vile tutakutuonyesha kwamba hii mshangazi ina maana halisi, na maana halisi ni maana ya hakika. Lazima utupe rejea reference za Kiswahili neno mshangazi ili tujue maana yake halisi ni gani. Huyu bwana sasa kwenye mwandishi wa habari kule, kwa mwandishi wa habari nimesema huyu mwandishi wa habari amezungumza maneno ndio ilikuwa ndefu zaidi. Kule kwa mwandishi wa habari Akarejea rejea maneno yake kama hayo, maana nzuri, maana mbaya nimekusudia. Huku akaongeza akatolea mfano neno pilau.
Nimesema pale mwanzo neno pilau sote tunajua maana yake ni chakula. Lakini huko mtaani situmii neno wahuni. Huko mtaani wapo watu neno hili wanalitumia kwa maana nyingine mbaya. Ukisikia naenda kwenye pilau, wao wanatumia kwa maana picha za uchafu.
Mjomba, chakula, mwenyeji, mparange.
Kama unavyosema, au lile eneo la Buza, kuna eneo Buza kunaitwa kwa Mpalange. Leo neno hili kwa Mpalange watu wanalitumia vibaya. Wewe kama mtu wa dini, mtu akilitumia ile, usihukumu kwamba yeye kalitamka hili kwa maana ile mbaya. Dhunnu bil mu'minina khaira. Hebu tujifundishe hapo basi. Wadhanieni kheri Waislamu. Wa ila muulize, kwani hili neno umekusudia nini? Maeneo mengi leo ukisikia mtu anaitwa mwenyeji manake mwanga.
Mtamuona ni shehe wa aina gani? Alafu ndo shehe wa watu wa maulidi, makhurafi ndo shehe wao. Nyinyi mna kazi sana hivi. Na mmewaghuri mpaka watu wenye akili, wengine mawaziri, wengine wabunge, watu wamesoma wanakaa mbele yenu. Mmewaghuri tu sababu ya bid'a.
Nimesema pale mwanzo neno pilau sote tunajua maana yake ni chakula. Lakini huko mtaani situmii neno wahuni. Huko mtaani wapo watu neno hili wanalitumia kwa maana nyingine mbaya. Ukisikia naenda kwenye pilau, wao wanatumia kwa maana picha za uchafu.
Sasa akasema kwamba pilau ina maana halisi, lakini watu vijana wanatumia pilau kwa maana nyingine. Chakula ina maana halisi, vijana wanatumia kwa maana nyingine. Mparange ina maana halisi pia. Mimi nakukubalia neno mparange, sina ikasema sijui ni mtaa huko Buza, sijui kweli au sio kweli, lakini kweli pilau ina maana halisi, hakika. Kwa hiyo mtu akitamka pilau, kitu ambacho kinakimbilia katika akili ya kila mtu ni ile maana ya mwanzo. Pilau ni chakula fulani kimeungwa hivi na kadha, mtu anafahamu. Ili iwe si maana ile, ni lazima kuwe na karina, dalili inayozuia kwamba hapa hakukusudiwa maana ile ya chakula, na kuwe na mahusiano baina ya maana ya hakika ya asili ya chakula na hiyo maana nyingine. Labda niwape mfano wa karibu. Wale wanafunzi kwenye mambo ya balagha hapo washaelewa, lakini kuna wale watu wa kawaida mliohudhuria. Mtu akikwambia yule bwana jana magharibi kachukua jiko, huyo hapo umeelewaje? Kiswahili tu umeelewaje? Kaoa. Neno jiko maana ya hakika na halisi tunaijua, au sio? Si ndio? Lakini hapa kwa ile siyaq, ule muundo wa sentensi wa maneno, ukaona hapa hakukusudia jiko lile kama la gesi au la kadha, hapa kukusudia hivi. Kwa yale mazungumzo yalivyoanza, jana akachukua jiko jamaa yako kashajikomboa, na wewe utabakia wewe bachelor. Sasa kumbe hapa jiko mke. Kuna karina almani'a iko hapa. Alafu kuna ile alaka baina ya mke na jiko. Maana kuna maneno mwanamke jiko, mwanamke jiko. Kisa mwanamke jiko katika balagha ni balagha gani? Ni tashbihi gani? Kisa Muhammad Asadu. Vijana wanajua kumuondoshwa adatu tashbihi na umuondoshwa wajhu shabahi. Vijana washafahamu. Yeye ndio watu wa kawaida mtatuia radhi, lakini jiko fahamuni ule mfano wa jiko. Sasa huu mfano aliotoa Mziwanda hapa na neno mshangazi kwa mtu msomi aliyotulia au mwenye akili ya kusoma inafanana, kwa sababu pilau ina maana halisi, mjomba ina maana halisi, mwenyekiti ina maana halisi. Kwa hiyo mtu akifasiri kwa umezungumza wewe bwana, mimi jana nimekula pilau, Au sio? Alafu mtu akafasiri hii pilau kwa maana ya kihuni kama ipo. Hapa huyu lazima atuhumiwe. Kwa sababu maana ya pilau halisi ni chakula. Mbona wewe umenibebesha maana, umenifasiria maana ya kihuni? Mnaelewa vizuri? Kwa mifano kama hii, mwenyekiti akasema kwa maneno mwenyeji, neno mwenyeji kasema latumika kwa maana ya mchawi kama sijakosea. Kwa hiyo mtu akisema bana Ibrahim, Nabiullah Ibrahim ni mwenyeji, anasema itakuwa umesema mchawi. Hata kwa kusudia mchawi, kwa sababu neno mwenyeji lina maana halisi. Tafasiri kwa maana halisi na ya hakika kwamba mkazi wa ile sehemu. Au sio bwana? Huyu ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Sasa kuna maana ya mwenyeji kuwa ni mchawi, hiyo maana ya mtaani. Hatuwezi kwenda huko. Sababu asli katika kalami nini? Alhaqiqa. Neno lafasiriwa katika uhalisia. Tuambie mshangazi ina maana halisi ya hakika? Sio mwanielewa nyinyi? Huu ni utetezi wake katika hiyo kwa huyo mwandishi wa habari. Lakini pia akarudia kwamba emu haibadilishi maana. Lakini akasema mimi sijakusudia maana ya mtaani. Kwa kumbe neno mshangazi ina maana ya nini? Ya mtaani. Lakini mkumbuke vizuri nyinyi, kashasema emu haibadilishi nini? Maana.
Leo katika Kiswahili Dar es Salaam tunawasikia watu kaka, watu wanamuita mkaka, sababu yule ni shangazi. Kutia emu ndio imekwenda kuchafua maana. Badala ya shangazi kusema mshangazi, kaka. Leo kuna watu katika lugha wanamuita mkaka, dada wakamuita mdada, baba mdada wa kazi. Ile emu haijabadili maana. Baba akaitwa mbaba. Kuna mbaba mmoja, kuna mama mmoja. Emu haibadili maana. Asili ya emu ni takbiri tu, kumkubwiza mtu. Sasa kama kuna maana ya mtaani, wewe kama mwanadini hupasi kuichukua maana ya kimtaani tena isiyopendeza kwenda kuihusisha katika maana ya kidini na kielimu. Ni makosa.
Jamaa anazidi kujigonga, msomo wa vipi? Na ukimwona mtu msomi anajigonga kwenye neno, yani maudhui moja anajigonga gonga, huyo sio msomi. Tanakudhati ni aibu sana katika ilmu. Alafu akasema hivi, hupaswi kuchukua maana ya mtaani ukafasiri katika maana ya kidini na elimu. Ni muelewe, huyu ana akili huyu. Hapo ndo ajitetea. Sababu sisi tupo kwenye mshangazi. Sasa tutakuuliza, je, mshangazi ina maana ya kidini na elimu? Hebu tuambie. Kwa maana kama vile kuna maana ya kiistilahi shar'an au kiilmu, neno mshangazi maana yake ni kadhaa. Kwa anasema wewe usichukue maana ya kimtaani ukafasiri katika maana ya kidini na kielimu. Kivipi? Mshangazi ina maana ya kielimu na kidini, bwana Mziwanda? Alafu mwisho sasa jambo kubwa alilojitetea kwamba al-umuru bana bimaqasidiha. Hii ndio hoja yake ya mwisho alojitetea kwamba, alafu akasema kwamba maqasidul lafdhi ala niyyati lafidhi, makusudio ya tamko, maqasidul lafdhi ala niyyati lafidhi. Hapa ndo alisimama sana hapa na akawaambia watu tu mnaropokwa, hamna elimu, tena wengine mashehe. Na hii akairudia kwenye hadhara ya Maulidi hivi karibuni, pia alipewa nafasi akasema qasidul lafdhi ala niyati lafidh, wakasema msiropokwe, someni. Kwa hiyo na sisi pia tutanata kwenye hii kaida, na ndio tabia yake. Napenda kuzileta kaida akazifasiri anapotaka, hafanyi tafsil, afanye ijmal, ndio njia za watu wa bid'a. Sasa ndugu zanguni, baada ya mimi kama nilikuwa tu nimemnukuu hapa, mimi nimefanya Summary zangu tu, na nimeonyesha kwamba huyu bwana amejigonga sana. Kwa jambo la mwanzo katika kumjibu huyu bwana, namwambia hii tanakudhi mbona ni kubwa? Kisema tanakudhi mnaelewa? Huku kujigonga gonga, mara neno hili mshangazi ni neno la mjini, liko mjini mjini, mara ni neno la mtaani, mara neno hili na maana nzuri na maana mbaya, mara neno hili ni neno latumika na wahuni tu, tusitumie maana ya kihuni tukawabebesha watu waungwana. Lakini huyu bwana akafikia kusema kwamba neno hili sio neno rasmi. Hii nilikuwa nataka kuiweka mwisho kabisa. Neno hili amesema kwa sauti kwamba sio neno rasmi, tena halijafikia hata katika urf. Kutamka kitu hicho kwamba sio neno rasmi.
Lakini pia neno lenyewe hili sio rasmi kwamba Watanzania wote neno hilo mshangazi wanalitumia kwa maana hiyo, ima watu wa mtaani tu na baadhi ya watu. Ni neno ambalo linajulikana na baadhi ya watu, halijafikia hata kwenye kiwango cha kuita urfu. Basi niwaombe washushe pressure.
La ilaha illa Allah. Neno linapokuwa sio rasmi, Lakini huku anasema M haijabadilisha maana.
Lakini pili, M haibadili maana ya jina. Leo katika Kiswahili Dar es Salaam tunawasikia watu kaka, watu wanamuita mkaka, sababu yule ni shangazi. Kutia M ndio imekwenda kuchafua maana. Badala ya shangazi kusema mshangazi, kaka. Leo kuna watu katika lugha wanamuita mkaka, dada wakamuita mdada, bab, mdada wa kazi. Ile M haijabadili maana.
Hivi neno shangazi halitumiki kwenye maofisi, bungeni, ikiwa imehitajika kuandika shangazi shuleni, haitumiki. Kwa shangazi neno rasmi au sio rasmi katika lugha ya Kiswahili? Alafu ikiwa M haibadilishi maana ya shangazi, alafu huku anasema kwamba neno mshangazi sio neno rasmi.
Lakini pia neno lenyewe hili sio rasmi kwamba Watanzania wote neno hilo mshangazi wanalitumia kwa maana hiyo, ima watu wa mtaani tu na baadhi ya watu. Ni neno ambalo linajulikana na baadhi ya watu, halijafikia hata kwenye kiwango cha kuita urfu. Basi niwaombe washushe pressure.
Mamuelewa huyu jamaa? Hivi mtu msomi aweza kujigonga hivi? Baishaji mkubwa sana. Lakini bado watuambia tufasiri neno hili katika maana halisi, tusafiri katika maana ya nini? Ya wahuni. Huku sio rasmi, alafu tufasiri katika maana nini? Halisi ya hakika. Ni mpaka hapa mshamuelewa? Elewa, watu wanaofuatilia, watu wa kawaida tuwashaelewa jamaa, hamna kitu. Amejigonga sana. Sasa mimi naona baada ya haya niende tu kumjibu hiyo hoja yake ambayo ndo anatamba nayo na kuwafanya watu hawajasoma, watu wanaropokwa. Maqasidul lafdhi ala niyyati lafidhi, makusudio bwana ya tamko ni kwa nia ya aliyetamka. Kwa hapa mwisho ndo katapatapa kote kajigonga, mwisho kapata sehemu ya kukimbilia, ndo hapa kajapumua huyu. Wajua sisi wengine tumeathirika, twajikaza wakati mwingine tusizungumze yale maneno ya kipwani pwani. Lakini kuna shekhe mmoja alimbana bwana mmoja kwenye hoja akamuingiza, alafu alipofikia kama hivi, yani kukosa kosa maneno ya kusema, yule bwana akamzomea. Umeelewa mjaelewa? Watu wa zamani wanaofuatilia mambo Ansari Sunna na makhurafi wajua aliozomewa nani. Yani alipojigonga ikae kwa sauti, alafu akaambua Yaani umehangaika sana maskini. Mara neno hili rasmi, mara maana yake uhalisia, mara neno la mtaani, mara neno hili hivi, mara lina maana ya kihuni, na isiyokuwa ya kihuni, mara hivi. Mwisho ataka sasa sisi tusihukumu tamko lake. Yeye nia yake ilikuwa nini? Nzuri. Kwa hii ndo kawaida yake Mziwanda. Na sijua kaida anazozitumia, hata kule tulimjibu la yunkaru ala mukhtalafin fihi wa inma yunkaru ala mujma'in alayhi, au la yunkaru ala almukhtalafi fihi wa inma yunkaru ala almujma'i alayhi. Hii kaida pia anaitumia vibaya. Kwa bwana, jambo ambalo lina ikhtilafu halipingwi, lakini jambo ambalo ni mujma, watu wanaochuoni wamekubaliana, afu mtu akaenda kinyume, hapo ndo apingwa. Huwa apenda anaishia hapa, hamalizii hizi kanuni. Ni ikhtilafu gani? Mbona wewe umewajibu mashia? Wewe na mashia hamkuikhtalifiana. Sasa ni ikhtilafu ipi? Lakini haya tulishamjibu pale Irshadi. Japo kila siku aendelea kusema kwa sababu tunajua huyu ni kiburi. Sasa endelea na kiburi chako, lakini watu wanakufahamu. Sasa mimi nataka kumwambia tu bwana, hii qaida maqasidu al-lafdhi ala niyati al-lafz, bwana, hii ni qaida al-fiqhiyya tena al-muqarrara inda al-fuqaha. Ni qaida kweli, ni kanuni ya kifiqhi, tena ni muqarrara inda al-fuqaha, na imekuja katika al-ashbah wan-nadhair ya as-Suyuti. Jalaluddin as-Suyuti ameitaja qaida hii katika al-ashbah wan-nadhair, ambaye huyu amekufa mwaka 911 Hijiria. Lakini pia qaida hii imetajwa katika kitabu Al-Qawaid al-Fiqhiyya ala al-Madhahib al-Arba'a cha Muhammad Mustafa Az-Zuhaili, pia akaitaja qaida ya 195 Qawaid al-Fiqhiyya kwa madhahab ya Kishafi'i. Sasa ukaona labda umevumbua kitu kigeni katika elimu ukakitoa. Sisi tukwambia kwamba hiyo kaida ipo na imeandikwa na watu wasomi walioishi kwenye karne ya 10 huko washaandika au nyuma ya hapo, lakini hao wote ukienda ukasoma haina maana kwamba mtu akitukana aambiwe hujatukana mpaka tujue nia yako. Haina maana hiyo, wala haina maana hiyo kabisa. Wewe Mziwanda ni mjinga, jahilun murakkabun, haina maana hiyo. Neno hili gumu na utasema hapa tukana mjinga ni asojua bwana. Sitakusudia ile mjinga ile ya maana nyingine. Sasa neno hili zikali na maana mbili, mimi nimekusudia hii ni jahil. Au mtu akitamka neno la kufru tumwambie maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Lakini mfano wewe nikuulize, unasikiliza, mtu kakutukana mamio, alafu unakwenda kwa kadhi, kadhi, nimekuja huyu kanitukana mama yangu, kama sauti ipo yawekwa pale, sauti yasikizwa. Hivi kuna kadhi anaorudi kwa alotukana akamwambia bwana, nia yako ilikuwa nini wewe? Kwa sababu maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi. Kuna kadhi huyo kwenye dunia? Masahaba waliwahi kutiana aibu kwa mama zao. Mtume akamwambia yule sahaba, umemtia aibu kwa sababu ya mama yake, anta mruun fika jahiliya. Ayakulizwa ile nia yake moyoni. Kwa wewe unaofanya ni ubabaishaji. Lakini jamani, mkisoma hizi kaida kwenye vitabu wameeleza wanaochuoni maqasidul lafdhi ala niyati lafdh. Nenda katika al-ashbah wan nadhair ya as-Suyuti, illa fi mawdhi'in wahid wa huwa al-yamin 'inda al-qadhi fa innaha ala niyati al-qadhi duna al-halif. Yeye ataelewa na wasomo wanaelewa. Hapa sitaki watu wale wa maawamu ni wawache nikaanza kufasiri na kutoa mifano. In kana muwafiqan lahu fi al-i'tiqad fa in khalafahu Akaendelea kusema maneno, lakini mimi sitaki niyasome yote. Nenda huu ukisoma ametoa mifano muhimu kabisa. Akawa sasa anaeleza ile tatbiq ya hii qaida. Anasema lau karara lafdh at-talaq bila atf, lau mtu atamwambia mkewe anti taliq, anti taliq, anti taliq, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Kwa hiyo huyu watu wanauliza hii nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha ni tatu au mmoja kaikokoteza? Umeelewa nyinyi? Kwa kadhi hapa atakiwa ajue nia yako sasa. Ndio maana hii kaida ina maeneo yake. Ndio maana imeletwa katika alqawaid alfiqhiyya. Kadhi anakuuliza hapa, bwana wewe Muhammad ulikusudia hii anti taliq, anti taliq, anti taliq ntatu au tu umekariri kwa sababu ya mimi nimetilia mkazo tu mmoja. Kadhi anasema nini? Moja. Sasa kama wewe umeongopa niwe na Mola wako. Mimi nimekusudia ntatu. Akaendelea kusema kutoa mifano mingi. Akisema mtu kama sema anti taliq wa taliq wa taliq, ataulizwa na kadhi, hii wao ulioleta baada ya anti taliq wa taliq wa taliq ni umekusudia al-istinaf, ni sentensi nyingine, au umekusudia taukidi ile bithani ile ya pili iliyokuwa na wao? Hapa kadhi anamuuliza hii na kusomeeni katika ashbahu wa nadhair uone kwamba hizi kaida wanaochuoni wanaweza ile tatbiki yake, implementation yake, yani matumizi yake na mipaka yake ni katika mawanda gani. Sasa huyu ni mbabaishaji. Haya, kwa sababu nasema mimi watu wengi wanaosikiliza ni maawamu, sio wabaishaji. Wenyewe wanafunzi mtafuatilia huko. Lakini kaida hii nimesema imetajwa katika nini? Alqawaid alfiqhiyya ala almadhahib alarba'a. Pia ameisema maqasidu al-lafz ala niyyati al-lafz at-tawdih, akasema inna maqasid al-alfaz kalyamin wal-i'tikaf wal-nadhr wal-hajj was-salah, akaorodhesha wat-talaq wal-itq wa ghayriha tuhmalu ala niyyati al-lafz. Matamko kama ya kiapo, ya itikafu, nadhiri, hija, sala, napotamka labda, wat-talaq wal-itq na yeso kuwa hayo yabebwa maneno haya yachukuliwa kwa nia yalotamka. Ay annahu la yu'tabaru fi niyyati illa, haizingatiwi katika nia, annahu la yu'tabaru fi niyya illa niyyatu sahibiha, isipokuwa nia ya yule aliyotamka, almutalaffidh bimadhmuniha, aliyotamka ile madhmuni. Akaendelea kusema, akatoa dalili innamal a'malu binniyat, akataja hadithi hiyo, alafu akatoa mfano au akaendelea kusema, ya tunde kwenye mfano. Akatolea mfano kana ma'a Wa'il ibn Hujr, kuna bwana mmoja anaitwa Suwaid, rawahu Suwaid ibn Hanzala, alikuwa na Wa'il ibn Hujr. Siku moja yule Wa'il ibn Hujr akachukuliwa na maadui, kwa watu wakatakiwa waape huyu ni nani yenu. Anasema fahalafa Suwaid, akaapa innahu akhi, huyu ni ndugu yangu. Fakhulia anhu, akaachiwa. Faqala Rasulullah anta kunta abarrahum wa asdaqahum sadaqta almuslimu akhu muslim. Hadithi sahihi. Hakuwa ndugu yake wa kidamu, lakini aliapa kwamba huyu ni ndugu yangu. Alipokuja mbele ya bwana mtume akamwambia mimi nimeapa ni ndugu yangu, lakini nilikusudia moyoni ndugu yangu wa dini, sio wa damu. Mtume akamwambia almuslimu akhu nini? Hapa katika hiyo alqawaid alfiqhiyya ala madhahib alarba'a, Muhammad Mustafa Az-Zuhaili anatolea ile mifano. Akaendelea kusema Kwamba kaida hii pia lakini sio ala itlaq. Yeye Mziwanda akasema siku zote maqasidul lafdhi ala niyati lafdh, yani siku zote manake ni qaida mutarida ala itlaqiha. Tukwambia muongo, hujasoma vizuri wewe, sio siku zote. Pia wanaivua mbele, wewe hukumalizia, isipokuwa yamini inda alqadhi ni kwa nia ya qadhi, sio kwa nia ya aliyoapa. Sasa mambo mengine ni mambo kidogo ya kisheria sheria, yeye ataelewa kama ni msomi, sababu asifiwa jamaa ajua usul mzee wa sheria, ataelewa. Na dalili yao alyaminu ala niyati almustahlifi, kiapo ni kwa nia ya aliyekutaka uwape, sio kwa nia yako wewe. Kwa ukitakiwa na qadhi kwamba hembu hapa na qadhi, hembu hapa, ile nia ya qadhi alotaka uwapie ndio inayosimamiwa, so wewe kama utaapa uongo utaapa kweli, utajua mwenyewe. Hii wanavua, huyu pia akaitaja ai fil qada'i, akasema katika qadha, lakini akasema at-tatbiqat. Kaleta sasa hii kanuni yafanyiwa kazi vipi sasa, implementation yake katika mambo ni vipi? Akasema mfano ya mtu aliyohirimia haji na kadha, lakini mimi nakwenda kwenye mfano wa wazi kabisa. Qala li zawjatihi, mfano mtu kamwambia, mfano wa tano anasema, au tatbiki ya tano, mtu kamwambia mkewe ya taliq wasmuha taliq, akamwambia mkewe ewe taliq, na jina la mkewe ni taliq. Wewe unaonaje? Ya taliq, ukifasiri Kiswahili, ewe uliyeachika, mwanamke uliyeachika. Lakini huyu mwanamke aitwa taliq lugha yake sasa, yaani jina lake sasa. Kwa hiyo ukisema ya taliq inabidi uulizwe nia yako hapa kaachika au wamuita tu nidaa, wamuita tu mkeo. Ndio wanatoa mifano kama hii, si kwamba mtu alotukana iko wazi sarihi aambiwe kwamba nia yake hilo hakuna baba, huo ni uongo baba, wewe muongo. Akatoa mfano, kifano mtu anaitwa Hurra, alafu mtu akamwambia idha qala li amatihi, mtu akamwambia mjakazi wake wa kike, yani mtumwa wa kike, ya Hurra wasmuha Hurra, na jina lake ni Hurra, fa in qasada al-itqa waqa'a wa in qasada an-nida fala. Kama amekusudia kumwita hapa hajaachika huru, lakini kama kakusudia kuachika huru, huyo ameachika nini? Huru. Ndo maqasidul lafidhi ala niyati lafidhi. Utaona kumbe ni katika yale pale anapotamka mtu maneno yakawa yana ihtimali. Mtu akitazama, mbona inawezekana akakusudia hivi, inawezekana akakusudia hivi. Hapa sasa aulizwe, hapa sasa tutazingatia makusudio yake. Lakini mimi nakuuliza wewe bwana Mziwanda, hivi hujaiona kaida inayosema ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila niyya, kile ambacho kimejipambanua chenyewe akihitaji nia? Nyie mmeelewa? Yeye hii kaida kama vile hakuiona, kwa sababu huyu ni tapeli wa elimu, hana amana ya kielimu. Asokuwa na amana ya kielimu ni nani? Ni tapeli. Kwa maneno yakawa sarih, mtu akamwambia mkewe kabisa, nimekuacha talaka moja. Kadhi atamuuliza ulikusudia nini? Kuna kadhi anauliza hapa? Lakini mtu akimwambia mkewe nenda kwenu sikutaki, hebu tumuuliza umtaki vipi? Ende kwao umemwacha hujamwacha? Kwa sababu yale sio maneno, sio sarih katika kuonyesha ni talaka. Sasa hiyo ndio elimu. Hebu kaa ufafanue kwenye hayo maulidi yako, fafanua kama hivi, kama watu hawatakuelewa. Lakini unaziba ziba, unafunga funga, unaondoka. Sasa tukwambia kuna kaida ameitaja As-Subki katika Al-Ashbahu wan-Nadhair ya As-Subki, ameitaja ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila niyya, kilichojipambanua chenyewe. Umemtukana mtu mama yake, watu wamekusikia, haihitaji nia, umetukana tu wewe. Kwa hii kaida lau Inawezekana aijua lakini hawezi kuileta kwa sababu ni tapeli wa elimu, anababaisha. Kwa sisi tumesema muhadhara huu tunafunua ubabaishaji wako. Kwanza, maqasidul lafzi ala niyati lafzi ni kaida, ina maeneo yake inatumika katika yale alfaz ambazo ni zina ijmal au zina ihtimal, haijaeleweka maana yake, na lazima tujue ulikusudia nini, ndio yule alozungumza aulizwa. Sisi kusema mshangazi tumeelewa, hatuna haja ya kujua nia yako. Neno mshangazi ni maneno ya kihuni, ni matusi. Maneno hayo hayastahiki kutumiwa kwa mama wa Waislamu Khadija radhiallahu anha, wala huwezi kumuita mama yako wewe mzazi Mziwanda. Na hakika mama yako mzazi iwe ameolewa na kijana amemzidi umri, huwezi kumuita mshangazi huo, huwezi kufanya hivyo. Usibabaishe bwana mbele za watu. Hebu rudi tu kwa Allah tabaraka wa taala, umekosea hata kama nia yako nzuri. Tukimaliza hapo sasa tunakwenda hivi, neno likiwa mfano tujalie neno lina maana nzuri na mbaya, alafu wewe umekusudia nzuri, yafaa kulitumia, umekusudia moyoni vizuri, yafaa kutumia neno hilo? Uislamu umefundisha hivyo? Sasa mimi nitarudi kwenye vitabu kadhaa kwa kumalizia. Katika hivyo kwanza tumwambie kwamba sisi hatukalifishwa na sheria ya Uislamu kuingia ndani ya moyo wa mtu. Sisi tuhukumu matamko yakiwa ni wazi, tunasema haya ni matusi, huu ni ukosefu wa adabu, basi moyoni wewe ndio unaojua na Allah tabaraka wa taala wakati unatamka. Sisi ndio tukalifishwa. Nitamsomea maneno ya An-Nawawi, nitayaacha mengine ya Al-Baghawi, lakini nitakwenda kwenye maneno ya An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anahitaja hadithi na kisa cha Osama. Unajua Osama kuna mtu alimuua baada ya kusema nini? La ilaha illa Allah. Alipokuja kwa bwana mtume Osama akamuelezea bwana mtume, mtume akamwambia aqala la ilaha illa Allah wa qataltahu, kasema la ilaha illa Allah alafu ukamuua. Qala qultu ya Rasulullah inma qalaha khawfan min as-silah, ewe mtume, huyu alisema ile la ilaha illa Allah kwa kuogopea nini? Silaha. Umeelewa? Hapa Osama kaingia ndani ya nini? Ndani ya moyo. Alitakiwa yeye mtu katamka la ilaha illa Allah, twahukumu dhahiri ya maneno ulivyotamka. Osama kwa vile huyu bwana kweli kibinadamu, kwa sababu Osama alikuwa ni mutaawil, na ndio maana Osama hakusimamishiwa hadhi. Hii ni faida ilmia. Aliua kweli, lakini kwa nini mtume hakumsimamishia hadhi? Alikuwa ni mutaawil, ana taawil kwamba kwa yale mazingira, ukisoma hivi kisa huyu bwana aliua watu sana. Sasa alipoliwa timing na Osama na panga lishamuelekea, akasema la ilaha illa Allah, akatamka shahada. Kwa Osama akaona huyu kaogopa upanga tu, sio mkweli, ngoja nimalize. Ushatuulia watu wote wanajeshi, ushamaliza sasa mimi nishaku timing hapa, ndo la ilaha illa Allah. Aliona yafaa kumuua, sio kama ameua kwa makusudio, ndio maana kusimamishia hadi. Alipokuja kwa bwana mtume, mtume akamwambia, mtu kasema la ilaha illa Allah ukamua. Aliposema hivi mtume akamwambia, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, basi wewe siwenge ufunue huo moyo wake ukajua kwamba huo moyo umesema. Fa'ilu wa qala hapa wanasema alilmi ni alqalb. Je, moyo umetamka kweli au ulikuwa ni ulimi? Kwa maana mtume akamlaumu, wenge ufunua moyo wake. Mtume akakariri mpaka Osama akatamani, mimi ile siku pale ingekuwa sijasilimu, kaja nikasilimu baadaye ili ikafutwa yale makosa. An-Nawawi, msizeni Nawawi anasemaje? قوله صلى الله عليه وسلم أفلا شققت عن قلبي حتى تعلم أقالها أم لا، الفاعل في قوله أقالها هو القلب، ومعناه أنك إنما كلفت بالعمل، hakika wewe umelazimishwa ufanye tu, utende bidhahir, utendee kazi yale ya wazi yanaonekana au yanayosikika, wama yantiqu bihi lisan, na kile kinachozungumza nini ulimi.
Sasa tukwambia Mziwanda msikilize An-Nawawi, alafu wewe useme An-Nawawi hajasoma. Sisi hatujasoma sawa, twaropokwa. An-Nawawi huyu nawe aropokwa? Anasema maana yake Osama mtume alimtaka wewe ufanyie kazi dhahiri. Mtu katamka hivi hukumu dhahiri. Sawa sawa. Wa amma alqalbu falaysa laka tariqun ila ma'rifati. Ama sawa. Ama moyo wewe huna njia. Wama yantiqu bihi al-lisan wa amma alqalbu falaysa laka tariqun ila ma'rifati ma fihi. Ama moyoni wewe huna njia ya kujua kilichoko moyoni. Sisi tukwambia Mziwanda, sisi hatukujua wala sisi hatuna njia ya kujua moyoni mwako. Wewe umesema mshangazi na mshangazi neno la kihuni, na tumekuonyesha ulivyojigonga hukueleweka, mara katika istilahi, mara si neno hili la maana halisi, mara kuna maana ya kihuni, mara kadha, mara m haibadilishi maana, kwa maana ya mshangazi ni shangazi. Wewe mwenyewe umejigonga gonga huko, watu washakusikia. Sasa wewe ulitakiwa, sisi tulikuwa tuhukumu dhahir. Akasema hivi, fa ankara alaihim imtina'ahu min al-amal bima dhahara. Fa ankara alayhi imtina'ahu, Mtume akampinga Osama kule kuacha kwake kufanyia kazi kile kilichomdhihirikia kutoka yule bwana, bilisani, kwa kutumia nini? Ulimi yule bwana, kwa sababu alisemaje? La ilaha illa Allah. Kwa sisi tusipofanyia kazi matamko yako, tukazuiliwa kufanyia kazi na kuyakosoa kwa sababu wewe ulikuwa una nia nzuri, huko ni kinyume ya mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Sababu Bwana Mtume alimtaka Osama, wewe ulikuwa tu utumie ile dhahiri ya ulimi wa mtu aliposema la ilaha illa Allah, ukaacha kufanyia kazi dhahiri lisan, ukenda ukahukumu, ukatoa hukumu kwa yaliyoko katika moyo, hali ya kuwa wewe njia ya kufikia kuyajua yaliyokuwa moyoni huna njia hiyo. Umeelewa jamani? Waqala afala shaqaqta an qalbihi litandhura. Tumekwambia basi sasa si ufunua basi huo moyo wake, alafu ukaona, alafu ndio ukamua. Ndio sawa. Hal qala hal qalbu wa'taqadaha wa kanat fihi am lam takun, na ukajua je hii kalima hii shahada ilikuwepo haikuwepo ndani ya moyo. Hapa anaelezea nani? Al-Imam an-Nawawi anaelezea maana ya hadithi. Bal jarat ala al-lisan fahasib, yani ukahukumu kwamba neno jarat ala lisan limepita tu kwenye ulimi wake bwana, lakini huyu katamka aogopa silaha. Ulikuwa basi ufunue moyo kama una uwezo huo. Mtume alikuwa kama anampa challenge, yani wa anta lasta biqadirin ala hadha. Manake mtume alikuwa anamuonyesha kwamba wewe na wewe huwezi kufikia huko, huwezi kuufunua moyo wake ukajua ya moyoni. Wewe ulitakiwa uhukumu kwa dhahiri, kwa kile kilichotamkwa kwenye ulimi. Angalia Imam Nawawi anasema faqtasir ala lisani fahasib, tosheka bwana na ulimi wa mtu alipotamka, basi mambo ya moyoni hayakuhusu. Mmemuelewa Mziwanda? Mjamuelewa? Sasa yeye amekuja moyoni, mtu nia yake msihukumu. Sisi tumechukua dhahiri ya ulimi wako ulipotamka. Mwisho bwana, tukwambia bwana, haya matamko si mazuri na ulitakiwa uyaache, na ndio adabu ya Uislamu. Rejea tafsiri za wanawachuoni, mfano tafsiri ya al-Imam Qurtubi anaeleza kwenye kauli yake Allah tabarak wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Ukienda huko utaona wanawachuoni wanaeleza kwamba pale walipokatazwa masahaba wasiseme ra'ina, hali ya kuwa neno ra'ina wao walikusudia kwamba tugeukie, tutazame, tupatilize, hasa wanapokuwa wanafundishwa sheria, zitazame hali zetu. Al-Imam Saad alikuwa ndo maana yake. Lakini Mayahudi walikusudia ar-ra'in. Ra'in ni ismu fa'il min ar-ru'una, ni ule upumbavu. Kwa wao masahaba walikuwa na bwana mtume ra'ina, yani tuzingatie, tupatilize, tazame hali zetu. Lakini wao wakisema ra'ina wanakusudia ismu fa'il ya nani? Ya mpumbavu. Hapo wakaambua waumini, nyinyi lengo lenu zuri moyoni, lakini madamu tamko hili kuna watu wanalitumia vibaya Mayahudi, nyinyi msiseme ra'ina waqulu ndhurna. Sasa wewe mwambieni bwana mtume tutazame, tumieni neno hii ile na hii, maana ni sawa, lakini kwa kuwa neno hili wamelitumia vibaya Mayahudi kumtukana.
Na bwana mtume wakakatazwa. Sasa ukisoma huko unaona al-Imam Qurtubi katika aya hii anasema fi hadhihi al-aya dalilani, kwenye aya hii kuna dalili mbili. Ahaduhuma ala tajannubi al-alfadh al-muhtamala, kuna mafunzo ya watu kujiepusha na matamko. Ala tajannubi al-alfadh al-muhtamala, kujiepusha na matamko yenye kutegemea maana hii na hii. Allati fiha at-ta'rid lit-tanqis wal-ghad, matamko ambayo ndani yake yanaweza yakaashiria kukosa adabu, tanqis, kumtia aibu, kupunguza hadhi na heshima ya mtu. Uislamu umetaka mtu ayaache matamko hayo. Hii ni tafsir ya al-Imam al-Qurtubi kwenye aya hiyo, katazame mjaladi niliotumia mimi huu wa mwanzo ni ukurasa wa 367. Mtani radhi, nimeambiwa nimalize na ndo namalizia hivyo insha Allah taala. Taka tutumuonyeshe kwamba wanawachuoni mbona wanafahamu kwa maneno ambayo kama kweli tutakubali kwamba neno hilo lina maana nzuri na mbaya, japo huko tumesema neno hilo halina maana nzuri na nini na mbaya, ni maneno ya wakihuni, lakini tujalie unavyotaka. Tumekumaliza kwenye habari ya nia. Katika maqasid al-lafzi, nukta zetu za kumjibu imekuwa ni nini? Cha kwanza tumesema kaida yenyewe sio mutarida ala itlaqiha, na tumeona tatbiqati yake, implementation yake na muradi wake, na tukaona kwamba maneno yanapokuwa sarihi yako wazi yahukumiwa maneno hayo. Ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila madha la nia. Qaida nenda katika al-ashbah wa an-nadhairi as-Subki ameitaja qaida hiyo. Wewe hukuisema kwa sababu ya ule utapeli wa kielimu, lakini tumeyasoma maneno ya Imam an-Nawawi yameeleweka kwa watu kwamba wewe unachotakiwa ni kuhukumu dhahiri ya ulimi, na Osama ndio alichotakiwa kwa yule mtu alomuua baada ya kutamka la ilaha illallah. Baada ya kuzungumza, wajua huyu alitamka tu aogopa, mtume akamwambia moyoni mwake hujaingia. Sasa ulipaswa wewe ujizuilie na kumuua kwa kuhukumu tamko lake tu, si ndio? Sasa tutakwenda katika kitabu kimoja kinaitwa Mu'jamul Manahi Al-Lafdhiyya cha Bakar bin Abdullah Abu Zaid. Ni mu'jam ya matamko ambayo yamekatazwa. Amefanya kazi kubwa huu mjallad, ameandika matamko ambayo yamekatazwa Muislamu kuyatamka. Amefanya kazi kubwa sana. Alipofika katika ra'ina, katika harfu ya ra, akatamka ra'ina, alafu akaileta aya qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Al-aya. Nimesoma maneno ya nani? Ya Imam al-Qurtubi kwenye aya hii kwamba mtu atakiwa ajiepushe na maneno ambayo yana ihtimali, al-alfadh al-muhtamala, na maana hii na maana hii. Ikiwa kweli neno hilo lina maana, ajiepushe nayo pia, hasa inapokuwa ile maana nyingine inaleta nini? Kukosa adabu, tanqis, kutia aibu, maneno yasiokuwa mazuri, jiepushe nayo. Huu ndio Uislamu. Sasa hapa alipoileta aya hii Sheikh Bakar Abu Zaid akanukuu maneno qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi al-I'lam al-Muwaqqi'in. Ibn al-Qayyim amesema katika I'lam al-Muwaqqi'in, nahahum subhanahu an yaqulu hadhihi al-kalima, Allah amewakataza utakasifu wa mapungufuni wake, amewakataza masahaba wasitamke tamko hili ra'ina, ma'a qasdihim biha al-khair. Sikizeni maneno ya wanaochuoni hawa, sio Mziwanda. Mziwanda sio mwanachuoni wewe. Pamoja na kukusudia kwao kheri, masahaba wanatamka ra'ina kwa bwana mtume, walikuwa wanakusudia ile undhurna, tutazame, tuzingatie, tupatilize, tazama hali zetu unapotufundisha. Wale waliokusudia ra'ina maana yake ni ismu fa'il ya ra'i, kwa ra'ina maana yake ni mpumbavu. Sasa Mayahudi wakapata fursa ya tamko hili kumchafua bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo wahuni wamepata fursa ya neno mshangazi kumchafua bwana mtume pamoja na mkewe Bibi Khadija. Allah akawakataza masahaba msiseme ra'ina, sababu liko tamko lina maana kama hiyo nzuri na halikutumika na watu wabaya kwa maana mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa kama alikuwa vile anawabaisha, usichukue maana nzuri mbaya ukafanya kwa maana nzuri. Sasa wewe Kiislamu kama shekhe utakuwa usilitamke kabisa kama tamko hilo lina maana ya kihuni na nzuri.
Ndio Uislamu huo, hebu rudi nyuma. Lakini huko mwanzo tushazungumza sisi kwamba hili tamko halina maana nzuri, tamko la kihuni. Kwa akasema al-Imam Ibn Qayyim, nahahum subhanahu an yaqulu hadhihi al-kalima ma'a qasdihim biha al-khair lialla yakuna qawluhum dhari'atan ila at-tashabbuh bil-yahudi fi aqwalihim wa khitabihim. Kwa nini walikatazwa? Ili isiwe kwa kutamka tamko hilo ndio njia, ndio uchochoro wa kujifananisha na Mayahudi kwenye maneno yao na mazungumzo yao. Na wewe wakatazika Mziwanda kutumia neno hili, usifananishe na wahuni. Wahuni watu wa mafilamu, washenzi huko kutumia maneno mshangazi, wewe utakiwa uliache, usifananishe na wahuni. Na ndio maana huko umesema kule kama hujatongozwa hujafanya kazi ya dini. Maneno haya kutongozwa ni ya nini katika uwanja wa dini msikitini? Tena katika siyaki muundo kama huu wa maneno? Au kumwambia mtume ni piskali, neno hili la nini? Piskali hasa yatumika kwa mwanamke, lakini wewe umetamka kwa mtume, tusema labda ulikosea. Ya nini pia tamka piskali? Eti hivi ndo asema ataka kuwasaidia nini vijana? Wewe hujawasaidia vijana, umewadhuru vijana, umewafanya vijana waendelee na maneno yao ya kihuni kwa sababu na shekhe umetamka haya. Fa innahum kanu yukhatibuna biha an-nabi, neno hili Mayahudi walikuwa wanamuita bwana mtume sasa, wayaqsiduna biha al-sab, lakini wanakusudia nini? Matusi. Wayaqsiduna fa'ilan min ar-ru'una, walikuwa wanakusudia mtendaji, ismu fa'il ya ar-ru'una. Fanaha war-ru'una ni ule upumbavu, alhawaj walhamaqa. Fanahahum, fanaha almuslimina, Allah akakataza Waislamu an qawliha, kulitamka tamko hili, saddan lidhari'a, ili kuwazuia kuizuia njia almushabbaha ya kujifananisha, wali alla yakuna dhari'atan ila an yaquluha alyahud linnabi, na pia isiwe ni njia ya kutamka Mayahudi kumwambia bwana mtume, tashbihan bilmuslimin, wao nao Mayahudi wakaona sisi tujifananisha na Waislamu, wao pia wanasema ra'ina, yaksiduna biha ghaira ma yaksiduna almuslimun. Mayahudi wanakusudia kile ambacho hawakikusudii nini Waislamu. Waislamu walikuwa wanakusudia khairi, Mayahudi wanakusudia shar. Mtume Allah akakataza neno hili msilitumie, hata kama nyinyi mna malengo mazuri. Hii ndio dini. Maneno haya nenda katika tafsir inaitwa tafsiru Thamin lil Imamaini As-Sa'di wal Uthaymeen, utakuta pia yameletwa na utaona wanaochuoni wamenukuu katika tafsiri kubwa za wanaochuoni. Ndio maana chini Sheikh Bakar Abu Zaid akasema nenda katika vitabu vya tafsiri, haya nilikuletea hapa yametajwa kwa wazi kabisa. Sheikh Al-Uthaymeen katika faida hii, katika hii tafsiri aliyoitaja, mjallad wa kwanza kurasa 175, anasema annahu yambaghi, hakika si vinginevyo au hakika ya jambo ilivyo yatakikana, istimalu al-adabi fil alfaz, mtu kutumia adabu kwenye matamko yake. Yani maana yake ni nini? Ay yutajannaba al-alfaz allati tuhimu sabban, kuepukwa yale matamko ambayo yanaweza kuashiria matusi wa shatman, liqaulihi ta'ala la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Tumeelewana hapo? Na ukiyasoma maneno ya Imamu Saadi katika tafsiri yake ni maneno mazuri marefu na ni mazuri matamu zaidi kuliko haya niliyosoma, lakini naona mmechoka na wakati pia umeisha. Lakini maneno madhumuni ya Imamu Saadi kwamba mtu atakiwa ajiepushe na maneno machafu, maneno yanayofanana na watu wachafu. Kwa tafsiri hii, la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna, maneno ambayo ndani yana fuhsh utakuwa uyaache, maneno ambayo yana ihtimali ya maana nzuri na mbaya, wewe usiyatumie. Ndio sheria imetaka hivyo. Mimi mpaka hapa naona niishie hapa. Nadhani tukifanya summary ya muhadhara wetu tumeona kwanza huyu bwana amejigonga, au sio, kwenye neno mshangazi, mara na maana ya kihuni, mara na maana nzuri, mara sio rasmi, mara lifasiriwe kwa maana yake halisi, mara emu haibadilishi nini maana yake kumbe shangazi ni ndugu wa baba. Sasa mama Khadija alikuwa shangazi yako. Yote tumeyaona haya vizuri.
Na tukaja mpaka kwenye kichochoro chake cha mwisho, maqasidul lafdhi ala niyati al-lafidh, tukaona kaida hiyo sio ala itlaqiha, na si kwamba inaingia kila sehemu. Ni kwa yale matamko ambayo mtu atahitaji hapa ulikusudia nini ili hukumu ipite. Na ndio maana utaona mambo ya yamini, mambo ya talaka katika uqudi zaidi, taja masala ya uqudi zaidi, lakini pia sio kwa itlaqi yake. Ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila madha ila niyya, kile ambacho kimejiweka wazi, mtu akimwambia mkewe nimekuacha, si mke wangu, haihitajiki tena nia. Najua yenye talaka ipo sarihi na nini na kinaya, lakini ikitamka matamko ya kinaya ataulizwa ima na mashaikh au na qadhi, bana hapo ulikusudia nini kwani? Au mke anaweza kumuuliza. Na katika talaka za kinaya pia ni talaka iliyoandikwa bila ya kukabidhiwa mwanamke. Mwanamke afua au kwenye drawer akuta talaka, nimekuacha si mke wangu. Bidi amuulize, hii umeandika wewe ukusudia kuniacha mimi? Sio kwa mke wenza kaja hapa katumbukiza kwenye nini, kapewa mwana, hebu nenda katie kwenye kile kijidraw cha dressing table, sababu sio sarihi. Sasa hii wanachuoni wanajua hii maqasidu lafdh ala niyati lafdh yatumika wapi, lakini ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila nia. Lakini maneno sarihi ya kufru, matusi, watu watazami moyoni, wanahukumu dhahir. Umeyasoma maneno ya nani? Ya Imamu An-Nawawi. Lakini mwisho tukamwambia maneno ambayo yana maana mbaya na nzuri, Uislamu umetaka uache maneno hayo, kama walivyoambua Waislamu, la taqulu ra'ina wa qulu undhurna. Tutakuwa tumemaliza, tujamaliza. Sasa aendelee kubabaisha, kufanya kibri, lakini watu washamuelewa, na hata wale wenzake pia wanamuona haya, kwa sababu wana tabia mbaya ya kunyamaziana. Hiyo ni njia katika njia za watu wa bid'a tumetaja mwanzoni. Sisi hatuna mambo hayo. Sisi sifa yetu, mtu anapokosea akabainishiwa haki atakiwa ataraja. Amekuwa mjeuri, sisi huku tuna muqataa, na ndio dini. Yeye anaukataa muqataa kwenye mambo yake pia. Wale wana muqataa, kwa nini hujui kwamba kuna masahaba walitengwa siku 50? Yaani kusoma kwako kote Riyadhus Salihin hujaiona ile kisa cha kina Ka'b ibn Malik. Mziwanda bwana wewe, bwana wewe umesoma vipi sasa? Wale kina Ka'b ibn Malik na wenzao wale walitengwa hawakutengwa? Siku ngapi? Mpaka wake zao wakaambiwa pia warudi majumbani, kwa sababu hawakwenda katika vita ya Tabuk, na wamekuja mbele ya bwana mtume wakaeleza sisi hatuna sababu. Kwa kosa hili walikuwa wanakuja mbele ya bwana mtume. Ka'b ibn Malik alisema, namsalimi assalamu alaykum ya Rasulullah. Anasema na utazama japo ule mdomo wa mtume utacheza au uchezi. Halafu ana maneno ya obvious kwa ya dini, na anasibisha dini kwamba Uislamu unadili na kosa, haudili na mfanyaji kosa. Lengo maana watu wasimtaje Mziwanda, waseme tu labda kama hii mshangazi ni kosa bwana, haifai, asitajwe. Wewe una akili kweli wewe? Hujasoma sawa, makele una. Ndio kule kwetu ambwa akili huna makele. Yani hata usomi. Hivi tizama watu waliosimamishiwa hadi, walioiba, waliozini. Ukisema Uislamu haudili na mtu, wadili na kosa. Huyu aliyeua akauawa ni mtu au hapa limeuliwa kosa? Yani ajisemea tunaloambiwa shabaru wamekaa pale, jazakallahu khaira sheikh. Huyo ni shehena, si shekhe bwana. Unajua shekhe sema Uislamu hii ni elimu hii. Hawa masahaba waliotengwa, wale waliouliwa, waliokatwa mikono, wale makhawariji waliokwenda wakapigwa kule na kina Ali ibn Abi Talib ibn Abbas akaenda kwa nakisha, na makosa yao yamedhibitiwa. Lakini watu, Uislamu pia unadili na mtenda kosa. Acha ujinga wako bwana. Yaani wewe ufanye kosa tuambie wewe umekosea, lakini wewe watuudhi tu, hatusidili na wewe. Hata wewe unakubali Mziwanda kwamba mtu kamtongoza mkeo, wewe dili kwa kutongoza, kutongoza ni kosa, lakini mimi sina tabu na wewe. Wewe unakubali. Achia kwenye dini, yani kimaumbile wewe unakubali. Sasa dini iko wazi. Mtume alikuja mtu akazungumza maneno kwa bwana mtume, fanya uadilifu ya Rasulullah. Mtume akamwambia waihak illam a'dil ana man ya'dil, kama mimi sikufanya uadilifu nani atafanya uadilifu?
Mtume akatahadharisha masahaba, sayakhruju min dhidhi hadha ar-rajul aqwam, watatoka kwenye kizazi cha huyu mtu watu. Mtadharau swala zenu mkitazama namna wanavyoswali, funga zenu namna wanavyofunga, lakini wanatoka katika dini kama vile kama yamruqu sahmu min ar-ramia, kama vile mshara ukipigwa kwenye mnyama aliyowindwa unaingia afu ukatoka sehemu upande wa pili. Ndio namna wataingia kwenye Uislamu afu watatoka upande wa pili. Mtume alidili na kosa tu na mtu mwenyewe. Sasa hayo yote ni maneno ya ubabaishaji, anataka huruma. Kwa sisi bwana tukwambia Uislamu kuna wakati wa dili na kosa na mtendaji kosa, na mifano tumekupa na ni mingi. Wewe rudi tu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wakati Bwana Mtume alipotuhumiwa mkewe Mama Aisha kazini, haijabainika kosa, ule wasiwasi ili Mtume alidili na kosa tu. Mtume paka anakwenda kwa Khadija, sema ukweli Khadija, na Mama Aisha afwan, sema ukweli. Mama Aisha analia, anambia leo nikizungumza ukweli leo wewe hutonikubali, tuache tu. Hapo Aisha yuko kwa babake. Unaona Uislamu eti udili na mtenda kosa. Sijasema Mama Aisha alikosea, nimekuambia hii ni tuhuma tu, na bado mualaja wake ilikuwa ni tuhuma ya alijiwa pamoja na mtuhumiwa pia. Na mahakama za Kiislamu ziko hivyo, mtu kaiba, kuiba ni kosa, na aloiba anakwenda kwenye mbele ya kadhi. Huyu katukana, kutukana ni kosa, na alotukana. Au hakuna hiyo? Sasa itakwambia Uislamu wa dini na kosa tu, sio watendaji kosa. Lengo anatafuta huruma. La, sasa tuwaambia nyinyi mkipindisha tutadili na kupindisha kwenu na nyinyi. Aqulu ma tasma'un. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Najua nimerefusha muda wenu, lakini mniwe radhi.